Kwa nini? Kwa nini kila siku tunafungwa sisi? Ina maana kwamba yeye kocha Fadlu hawezi Yanga kwa sababu hii mara 4 mfululizo anafungwa na Yanga. Ina maana kwamba uwezo wake mdogo kumfunga Yanga. Sio kweli, kila siku tunasajili vizuri na tuna yani sielewi kabisa, yani nimesielewi yani ndugu waandishi. Kila siku mnafungwa na Yanga kwa nini?
Wamewazidi wapi?
Hamna Kibu, yani yeye anamng'ang'ania Kibu.
Wapi ambapo wamewazidi leo?
Magoli ya wazi anakosa. Mwenzewe Pacome kapata nafasi moja akafunga. Yeye Kibu yani nafasi za wazi anakosa, anashindwa kufunga. Na maana kwamba uwezo wake ni mdogo. Kama ushaona kwa mchezaji uwezo wake ni mdogo, kwa nini usitoe mapema ufanye sababu ili tupate matokeo? Hii Simba ni timu kubwa na sisi tunaumia mashabiki. Tunanunua jezi kama hivi 45,000. Japokuwa maisha yetu magumu hivi hivi, familia zetu hivi zinatutegemea, lakini tunajiforce tunanunua jezi kwa sababu tunaipenda timu. Lakini namna hii kila siku sisi tunakosa imani.
Unataka kusema Yanga leo mlikuwa mna uwezo wa kumpiga Yanga leo?
Kila ndio uwezo ulikuwepo, yani uwezo ulikuwepo, sema wachezaji wetu, uchanga wa wachezaji wetu kila siku makosa wanayofanya wenzetu, hawa makosa wanayofanya tunawafanya sisi makosa hawa wanatumia.
Lakini msajili.
Kwani kusajili sio tatizo bro, unasajili ili upate matokeo, sio unasajili unafungwa kila siku nini?
Usajili ni mbovu labda.
Ano, simaanishi usajili ni mbovu. Usajili ni mzuri, lakini mimi naamini kwamba Fadlu uwezo wake mdogo wa kumfunga Simba.
Kwa hiyo shida sio wachezaji, shida ni
Unapata taswira gani sasa kuelekea msimu?
Ano, shida si wachezaji, ila ni baadhi ya wachezaji wachache ambao wanaiumiza Simba, na kocha pia uwezo wake ni mdogo kuto kuifunga Yanga.
shida ni kocha.
Hawezi kweli, mpaka dakika hii hawezi, kwa sababu katika makocha kwa misimu hii kadhaa ambayo amefungwa mara nyingi na Yanga ni Fadlu Davids.
Unataka kusema hata mkikutana na Yanga kwa mara nyingine tena mtafungwa?
Tunafungwa kwa staili hii, tunafungwa hata tukikutana naye mara 10 tunafungwa kwa upuzi kama huu.
Wewe unataka kusema kocha Fadlu hawafai Simba?
No, yani atakiwa abadilike mbinu zake, yani akae chini afikirie nini maana nini aweze kufanya juu ya Yanga, kwa sababu kila tukikutana na Yanga lazima tutafungwa kwa staili kama hii, lazima tutafungwa.
Tena hii. Kama kumshika hivi.
Na akae akajua sisi ndo tunaumia, sio wao. Wao wanalipwa pesa kibao, sisi hatulipwe, lakini bado tunaumia kwa sababu sisi mashabiki hatuwezi kuhama. Mchezaji atatoka hapa tena kwenda kwenye timu nyingine, yeye ana enjoy, lakini sisi bado maumivu ataendelea kututesa siku hadi siku. Na kadhalika hao wenzetu Yanga ukikutana nao lazima watakupigia kelele, yani kitu ambacho kinaumiza.
Wewe unataka kusema Yanga wanawazidi kila kitu?
No, yani simaanishi kama wanatuzidi kila kitu, hapana. Wanatuzidi vitu vichache tu, upumbavu wa watu wachache ndio wanatuzidi, sio kwamba
Unaona nini kuelekea msimu unaokuja kwa hiki ambacho kimetokea?
na
Unaona nini kuelekea msimu unaokuja huu ambao ndio umefunguliwa? Mambo ya
yani kufungwa na Yanga sio mwisho wa msimu.
15.
Kufungwa na Yanga sio mwisho wa msimu. Tunaweza tukafungwa na Yanga afu baadaye tukaperform, lakini yani sisi mashabiki kuiamini timu yetu ni kule kupata matokeo mbele ya watani zako. Yaani unapopata matokeo mbele ya watani zako, wewe unaiamini timu yako. Ina maana kwamba hapa lazima sisi tuwe wanyonge mbele ya watani zako, kwa sababu washakufunga, utaongea nini mbele yao?
Unahisi nini kifanyike?
Cha kufanya viongozi.